Awali nimepata fursa leo, si kwa kawaida, kuweza kumleta dada huyu ambaye nimekuambia amekuwa katika vyombo vya habari, different radio stations. Amebobea sana, rather niseme ali no, amebobea sana katika utangazaji. I tell you she needs no introduction. Ukisikia kile kicheko unajua ni sauti ya nani.
Sasa.
Ehe, nimekuita phenomenal woman.
Wow. Thank you.
Watu wanasema Massawe ni nani? Unajua si kila mtu yuko katika vyombo vya, I mean, mitandao ya kijamii ndio.
Kwa social media. Aha. Okay.
Ehe.
So unataka nijitambulishe ama unataka nini?
Jitambulishe.
Sasa unajua ubaya ya kuhoji mtangazaji.
I know I know unajiuliza maswali na kujijibu.
She takes over. Hey. Anyway, thank you so much Massawe kwa kunikaribisha and Radio Africa na Radio Jambo.
Karibu, yes, karibu.
Mimi naitwa Joyce Gituro. Ama Mama Jakes kwa wale wa mitandao.
Unajua kwanza nikaa tumeshaanza kusahau Joyce Gituro. Tumeanza kujua Mama Jakes.
Imagine. Mi naitwa Joyce wa Gituro.
Whatever you do, ukienda kulala, ombea huyu mtoto sana.
Yes. Ah, huyu si wa kuombea.
Ah?
He, huyu si wa kuombea sana.
Why? Eh? Eh.
Anajua kujiombea, si nimemlelea kwa kanisa.
Kweli.
Okay. Eh.
So yeah, and I love the Lord. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Mm-hmm.
Niki, eh.
Hakuna. Jakes amini hapo pati ya Yesu, however.
Eh? Naamini kabisa.
Wow, Joyce Gituro, karibu sana kwenye kipindi.
Asante. Nice seeing you.
Do you miss? Yes, asante Semia.
Yes.
Do you miss radio?
I miss radio.
Really?
Yes.
Okay.
Not running a radio station the way I used to be a radio manager.
Mm-hmm.
Just a gospel show.
Mm.
Just a simple weekend show. I would still do it.
What's your favorite Bible verse?
Isaiah 41:10 talks about I will be with you, I'll never leave you, I'll never forsake you.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
That has always been my verse.
Okay.
Every time. Yani kama nafanya vizuri, nafanya vibaya, najikumbusha. Kuna Isaiah 41:10 ambapo Mungu ana promise he will never leave us.
Mm-hmm. Mm. Okay. Jakes, umeelelewa kwa kanisa.
Yes. Kweli, kweli.
Your favorite Bible verse?
Niko na mbili.
Uh-huh.
John 3:16. Na ngoja.
Akwenda.
Ngojeni, ngojeni.
Hatutaki hiyo.
Na pia sawa.
Hatutaki hiyo.
1 Corinthians chapter 13.
Hata hujui Zaburi.
Niko na pia 1 Corinthians 13 which talks about love.
Oh, okay.
Yes. Yes.
That love is, love is,
Love is patient, love is kind, love is
Lakini mbona amechagua zile
love is
love is love is.
rahisi?
Ah, si ni yangu favorite.
Ecclesiastes.
Ecclesiastes.
Siastis.
That one.
Yes.
Ungetushtua na hiyo.
That's a very interesting chapter of the Bible written by Solomon.
Yeah.
And he really talks about life, the vanity of life.
Mm-hmm.
And ni kama ile wisdom alikuwa ameomba Mungu ampe, ameitumia sana katika hicho kitabu.
Okay.
Yes.
Okay.
Na wewe, your favorite Bible verse.
Once a Sunday school teacher, for God so loved the world that he gave
His only begotten son believes in him,
that whoever shall not
Perish.
perish, have eternal life.
but mimi, by the way, nikimaliza hapa naingia na Joyce tunahubiri. Anyway, once a Sunday school teacher,
Wangu.
wewe ushawahi kufundisha?
No, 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 no.
Okay, okay.
Sijawahi, but nimeimba kwaya.
Nilikuwa najua kuna venye.
Kwaya nimeimba tena sana.
Mm-hmm.
When I was growing up.
Jakes mama kuna sauti ya kwaya?
Okay. Sijui kaa naimbanga hata pia mi nimejua sahii, lakini sauti inaweza kuwa ya kwaya.
Oi. Okay.
Wacha tumpatie benefit of doubt.
Ana try. Okay.
Ako sawa, ako in line.
Kwa nyumba imbagi?
Hii sauti inatoa nyoka pangoni, mnasema ati
Unajua inategemea ni nyoka gani?
No, no. Uimbaji inategemea umepewa key gani.
Yako ni gani? Ya mbili.
No. Tin, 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 tin.
Kama lazima akuchezee instruments na sauti.
Lakini ukipewa nini mbaya, na pia inategemea sauti umeitumia aje.
Yeah.
Huwezi toka kutangaza una expect niingie kwa studio niimbe wimbo kama, lakini kama nimeamka nimejitayarisha maji ya ndimu nini, mi naweza chomoa wimbo.
Okay. Kuna venye unashtuanga mende. Okay.
He, mshangae msanii
Jakes.
Yes.
Okay, wacha tukuje kwa Jakes. Jakes, naomba ujitambulishe kwa msikilizaji ambaye hajawahi pengine kufuatilia karibu kwa mitandao ya kijamii. 1, 2, ehe. Madhe hapa ni veteran kwa utangazaji.
Kweli.
Ehe.
Haya, so mi naitwa Jakes Nyanjom. Swali yangu si the best but bado tu nitajaribu.
utaongea.
Pia mi ni mtangazaji. Nimechukua after mom.
Unatangaza wapi? Si mtu uuza mahali anatangaza.
Natangaza Homeboyz Radio. Yes, the urban sound of Nairobi.
Okay.
Yes.
Wow.
Which show do you do?
Now I do the show from 3 p.m. to 7 p.m. It's a drive show each and every Monday to Friday.
Una umri gani?
Mimi, miaka 20.
Okay.
Yes.
Hata hujafikisha, umefikisha 20?
Kabla kuingia katika
Yeah.
Oh.
Nilizaliwa tu April, actually I'm turning 21.
Okay.
ka Gen Z proper. Joyce, una watoto wangapi?
Watatu.
Firstborn wako?
My firstborn ana watoto wangu wawili, Rachel na Jakes, wamechukua after me.
Yes. Okay.
Wamefanya communication. Rachel is a graduate from USIU. Lakini yeye hakuingia mambo ya utangazaji na sikuwa nataka.
Utangazaji. Why?
Woi, Massawe, wewe saizi unaweza chukua mtoto wako umwambie tuende kwa ukajoin media.
Kwa nini? To each their own. Kama ni path yake ameamua na star yake na nyota yake inaweza kuwa hapo.
Exactly.
So huwezi kumzuia.
True. But she heeded my advice. Nilimwambia wakati alimaliza USIU kama alikuwa anataka sana sana kuja kwa mainstream media ni sawa, lakini ombi langu lilikuwa kwamba aingie kwa corporate, which she did.
Okay.
Yeah, she works for some organization, sitaki kushinda nikiitaja.
Okay. So Jack ndio alikataa kukusikia.
But Jakes ndiye alikataa. Alafu kuna yule wa katikati tunamuita wakili, ako USIU saizi anaelekea kumaliza, anafanya criminal justice fourth year.
Yeah. Okay.
Kisha kuna Jambas inaitwa Jakes.
Last born.
Sasa Jakes yeye from the word go alikuwa anapenda utangazaji.
Yeah.
Alikuwa anaamka asubuhi mapema na mimi nikienda kazini, cause nilikuwa nafanya show ya asubuhi mapema. So alikuwa anaoga the previous day in the evening, asubuhi akiamka
Jakes, maji asubuhi ndio upendi. Madhi anakuanika.
Hiyo baridi ilikuwa mbaya.
And because I used to leave the house at 4 a.m., so by 4:30, by 4 amesha, I used to wake up at 4.
Ndio.
Natoka kwa nyumba by 4:30 in the morning.
Okay.
Hiyo 4:30 natoka na mimi najaribu kumwambia Jakes, si ukae alafu ikifika hata 7 uletwe kwa studio.
Ako lala.
Nita organize utaletwa kwa studio ukuje alafu uone what I do.
Yeah.
Ana insist hapana mom. So alikuwa anakuja na mimi anakaa hapo wakati
Wow. Hiyo ni baada ya amemaliza Jakes, baada umemaliza form 4 ama
no, way before
That was way before. Ilikuwa kitambo sana, bado hata nikiwa
ukiwa na miaka
primo.
primary.
ngapi? Are you serious?
Back in 2011, 2012.
Wow.
Way back, yeah.
Na mnasema ma last borns hawa make it.
So nani
Ma last borns hawamkangi mapema. Jakes, asante bwana.
Redefining ndo hiyo sasa.
Amedefine last born ni nani? Last born ni mtu anajituma. Si unaona vile najituma?
Kweli.
You're talking like one. Masai, you're a last born.
Of course.
Oh, unaweza ona last born tu na macho.
Uone tumegoteana?
Okay.
Unaona vile watu wa dreadlocks wanapendana? Ma last borns pia wanajuanaga.
Tunaonananga na mbali.
So uko primary unarauka na mom 4:30.
Yes.
Mnatoka.
Anakuja, anakaa hapo, anaangalia vile nafanya. Saa zingine anasahau niko on air, hakuwa anaelewa. Saa zile nimefinya button niko on air, nasikia mom. You know, na uwezi, yeah, but we made it.
Yeah. Yeah.
So aliponionyesha ako na hiyo interest, nikaona nimpeleke the best university, which is Daystar University, ambako hata mimi mwenyewe nilifanyia huko BA na MA.
Yeah. Okay.
So nikaona wacha nipeleke mtoto wangu apate exposure asome. Luckily, wakati walitumwa kufanya internship,
Internship.
Okay.
Of course mimi ni mtu ninajuana na watu. Nikapenya, nikaangalia, nikaulizia kama mna opening. Nikaambiwa unless I apply. He applied, akapewa internship. Kuja he expected atafika awekwe hapo kando ya Massawe Japanni.
Reality ka kick in.
Ama kando ya Kamene then, because he was working for Kiss.
Yes. Yes.
Him, Jakes, yes, and she was also working for Kiss.
Okay.
So akakuja akaambiwa, "Brother, utaenda digital."
Okay.
Yes, sasa hapo hata anaweza jiexplainia how it happened.
Yeah.
Imagine.
So from
Mother, moms will always be moms.
kweli. Actually very true vile anasema, alinisupport kupata my internship, which I was looking for so that nimalize my diploma. So once niliingia internship hapa to Radio Africa, nikaanza kuhandle digital ya Kiss, kidogo nikapatiwa digital ya Classic, and then kidogo nikapatiwa on the weekends digital ya Homeboys.
Okay.
At least hiyo sasa ndio ilikuwa inanipatia kapake.
Okay.
Pake sa ni pesa kidogo.
Okay.
So kapatiwa hiyo, nikafanya for around 3 months. Then while I was working here, nikifanya tu internship, my boss at the time akaniambia, "I really like your voice, tuko na internship, tuko na hii opportunity ya kuapply for being a radio presenter."
Yeah.
So at first, kuongea ukweli, hata sikuambia mam, sikuambia hata mam kuna opportunity kama hiyo, sikumwambia there's anything about that.
Yeah. Uh-huh.
Actually, on the last day, it was closing on Thursday, on Wednesday night ndo nikaiangalia hiyo poster tena, nikasema, Do I really apply?" Sikuwa najiaminia. Then my friend anaitwa Mushina from Kiss akanipigia, akaniambia, "Oh, I've seen an opening for radio Yes, and tulikuwa tuna practice na yeye kuwa radio presenter, alikuwa ananifunza vile kuongea, nini nini.
Radio presenter. Yeah.
So akaniambia, "Just apply even if you're afraid, nitumie the demo ni asikize kwanza kabla ni niweke kwa system."
Utume.
So nikafanya tu exactly vile alini advice, alafu nikaenda nikaambia mam, "Oh, by the way, kuna opportunity huko Radio Africa, apart from being a digital person naweza ingia radio." So nika apply, kaka nikapigiwa, nikakuja interviews, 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 and a few months later.
Swali ambalo lilikusumbua sana kwa interview ilikuwa ni swali gani?
Yes.
Ukajua tu hapa, ni kama sikujibu right.
So nakumbuka nikiingia kwa the place, the room, the meeting, Caroline Mutuku was the first person.
Unakumbuka? Yeah. Yeah. Yes.
So wewe umeingia, unajua, umejipanga, unaenda kujua wakiniuliza hii narudisha, wakiniuliza Caroline Mutuku akaniangalia, akaniambia, "Imitate a radio presenter."
Yeah. And then Caroline Mutoko. Yeah.
Ah, mimi nikamwangalia, nikasema, "Na imitate nani?"
Whoa.
So I imitated Mushina because that's the only person I knew at the time as a radio presenter.
Yeah.
So it sparked up a lot of interest.
Hebu imitate.
Nilipata,
Ulisema nini? Nataka kusikia hiyo demo.
"My name is Mushina Malomba and this is the Kiss FM Drive." Anaongeanga hivyo, so mi nimesikizanga.
Unajua lazima uweke doido.
So at that time nikaimitate, tukaongea, they were just bombarding me with a lot of random questions, kitu auja expect.
Sasa hiyo moyo unapiga, roho inadunda.
Vibaya sana. Yes.
Okay.
So afterwards I think the thing that ilinisaidia kwa hiyo interview per se was the fact nilikuwa nimekuja na sweta imeandikwa "Youth, youth, youth."
Yeah. Okay.
Alafu nikawambia at that time I'm still 19 years old, na niko na room imeenda silent, nikajua, "Wa, hii imeenda."
Yaani hata ukuambia mam akuwekea mkono before kutoka kwa nyumba.
Tuliomba actually.
Oh, so mama alikuwa anajua unaenda interview?
Yes, on the interview.
Okay.
Yes, on the interview.
Ni mkono ya Bwana.
Kweli. Kweli.
Yeah, but also one thing I did, yenye sijui kwa nini asemi.
Yeah. Yes. Samani.
Hiyo ndo secret yangu to a moisturizing.
I used to tell him, "Jakes, radio is about being authentic.
Nini? Yourself.
Kujaribu kukua mtu mwingine hautatoboa." So I kept telling him, ukienda, just be yourself. Yeah? Wacha wachukue Jakes mwenye wanajua kuliko exactly.
Kuliko kuchukua mtu mwingine si wewe.
Na alafu utaishi kustruggle ukijaribu kukua mtu mwingine.
Yeah.
So nikamwambia, just go and be yourself. Number two, confidence.
Yes.
Ukuwe na maconfidence za kutosha. Number three, creativity.
Yeah.
Yeah, so nilimwimbia hiyo wimbo totally.
Okay. Jakes, hizo zote mama alikuwa anasema ulikuwa unakumbuka kwa interview room.
Ah, hapana, ilipotea zote.
Aina
So unajua unaingia ukifikiria wataniuliza hii, nitarudisha.
una freeze.
So wakikupatia random questions zenye you expect.
Ati watanipatia ina unarudia
Ulikuwa umejipanga.
ukapata roho iko kwingine.
Dragon motor testing. Ikaenda kabisa.
Wow. Okay. So after how long ukaitiwa kazi?
Tulikuwa na 1 month training. Na before the 1 month training tulikuwa na a lot of interviews. Bado tulikuwa back and forth interviews. Actually nakumbuka tulikuwa around 7, tukadrop tukakuwa around 4, and finally tukamalizwa tukiwa around 3 people.
Okay.
So around 2 months ndo before sasa nikapatiwa midnight show.
Okay.
Nikaambiwa bado uko ready, weenda ushikilie midnight hadi 5 am.
Wow.
Uende ujitrainie huko.
Ilikuwaje for you?
It was actually loved that show. Now wishingi ningerudi huko because ilini train so much.
Okay.
And then the silence, na mimi ni mtu wa usiku, sema mimi ni mchawi.
Not you're nocturnal. But last ones, even me, I work best at night.
Yeah.
Yes.
So ilinipatia an opportunity to explore my voice, to explore my character, to explore a lot of things. I even started even posting online.
A good training ground, eh?
Yes, an amazing training ground.
Okay. Yeah.
Actually, I really, really enjoyed it.
Okay.
Yes, so before that, nilikuwa tu nimeendelea tu hapo until later on.
Mama, ulikuwa ushtuki mtoto saa 6 usiku mpaka 5 am ka last born kako?
Ka last born, nilikarusha Depend.
Eh. Eh.
Wakati
Kaogele kazame.
alipata internship, alikuwa nafikiria sasa mama tamkaga anamweka kwa gari anamdrop.
Yeah. Yeah.
Eish, nilimwambia unajuana na nduthi? Uko na mtu mnajuana wa nduthi? Mi sitamkaga 5 kukupeleka.
Wow. Yeah. Yeah.
No, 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 Jakes. And one time aliniambia, mami, unajua kuna time moja nikiwa kwa hiyo nduthi niliomba nikaambia Mungu, aki hii baridi asubuhi, Mungu nipee hii job.
Yeah.
Number 2, mimi wasiwasi yangu ilikuja when he got the job.
Why? Wasiwasi kwa nini? Si unafaa kufurahi.
No, no, nimefurahi amepata job.
Yeah.
But my son didn't have any social media exposure.
Okay.
Hakuwa na hata Facebook. And you know, that's a necessity. It's actually like a requirement saizi
Yeah, kuwa kwa social media.
Yeah.
kuwa kwa social media because it's also a marketing page.
Yeah.
So that is how Mama Jakes and Jakes was born.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa kwa tu TikTok?
Hata sikuwa nowhere.
Hakuwa anywhere.
Okay.
So nikamwambia, hata nikishinda nikipost, because I would post sometimes na appreciate, but nobody knew him.
Yeah.
So nikamwambia siku moja, no Jakes, you need social media presence.
Yeah.
And what we are going to do, we must create content, ni kuintroduce kwa my fans kama mtoto wangu.
Ndio.
Na kakakuja kakagawa fans wangu aka.
Lakini
So what we did, tukaanza content sisi wawili. Hapo ndio tulianza Mama Jakes na Jakes.
Ambayo ni it's big.
Yes, it is, and we thank God for the support.
Huwa nakuangalia, huyu ni African mother kabisa, mumama wa Kiafrika.
Kweli.
Ukikaa vibaya na kugonga. Jakes.
Kweli.
I know.
True, very true.
In real life, mama yuko aje nyumbani tu?
Yeah.
Mother, actually people would be shocked.
Yeah.
Social media Jakes and Mom is not real life Jakes and Mom.
Yeah, real life.
Mi na mother nakanga chini, nampatia story, namchapia, namwambia hata chenye nafanya, namwambia hata naenda kupiga bash wapi, ananikomesha, lakini tunaongea like she's just very vibrant.
Yeah. Yeah. Yeah.
She's a mom everyone would want to have. Very understanding, amechanuka kivyake, bado tu ako na the African heritage ndani yake.
Oh. Yeah.
So she's vibaya sana.
Nyinyi mabest, eh?
Uni morio wangu walai.
Yeah, we.
Ati ngoa?
Uni morio wangu.
Morio.
Morio.
Morio means friend.
Morio Wanzenza.
Ati?
Inamaanisha?
Morio Wanzenza.
Meaning?
Uni best yangu mbaya.
Okay, Morio Wanzenza, ukoaje?
Of course he knows. Kama ingekuwa tunge get into character by now, by now angekuwa na kanyaga nje. Yeah, Jakes is my, not Jakes only, all my kids. Ni marafiki zangu.
Nilikuwa nakuja Angekuwa anakanyaga wewe leo, kubali tu wewe ni mgeni, wewe si mtangazaji.
Nje. Yeah, Jakes is my, not Jakes only, all my kids.
Niko na mimi ndo nauliza maswali. Na najua mara nyingi kama mzazi utakanusha. Yaani nimekata disclaimer before you answer. Kawaida kama mzazi najua utakanusha, lakini deep down kuna favorite wako. Is it the girl, your son, other son, ama Jakes?
Champas.
Jampas. Oh, Morio ngoa.
Na
Mori one sensor.
acha hivyo ananiita Morio. Huyu na firstborn, they keep complaining about the way I have a soft spot.
Yes. For him.
No, for Walter, yule mwenye yako USIU.
Your middle child.
Yes.
Okay.
And it's okay, sitaki kukubali, but it's true. I have a soft spot for Walter.
Why?
Why? When I talk with Rachel, ama tukikaa chini na Rachel kuongea, ni mature and I show her she's the firstborn.
Mazungumzo yenu? Okay.
So ni anafana, and I keep telling them and reminding them, Walter na Jakes, you must respect and listen to Rachel.
Sister yenu mkubwa.
Yes, huyu ndio mkubwa.
Unaheshimu dadako mkubwa?
Kweli kabisa.
Kabisa. Hiyo nitamtetea kabisa.
Okay.
Now, nikikuja kwa Jakes, namtetea kwa Walter na Rachel. Naambia ni nini mnauliza mtoto? You know last born ni mtoto kwa mama hata akiwa 50. Sisemi hivyo ati uache kuosha vyombo, vyombo bado utaosha. So
Wow.
uko tena na kale ka uni. So voice ya middle child iko wapi?
Kabebi.
So as a parent, as a mother,
Na unajua mara nyingi mtoto wa katikati husahaulika.
totally.
Yeah.
So I create time. If there is anyone na creatigi time na yeye, ni huyo. Saizi uko USIU, I'll tell you, hata ni venye waongeagi, nimemweka kwa maisha yenye hawa wakuwaipitia.
Kwa nini?
Hostel yake si kama hostel. It's a nice place. Ni nyumba.
Okay.
Nilimwambia chagua yenye unataka nini. I tried to show him more love, I think through action, eh?
Why? Why?
Kwa sababu akona this syndrome ya middle child. Ana feel ni kama ako left out. Ana feel ni kama yeye ni mtetezi wake ni nani. Like for example, nimekwambia saizi kwa nyumba nitaambia Rachel, hey, Jakes na Walter, respect Rachel. When it's Jakes, nasema, hey, ni nini mnauliza mtoto?
Mtoto.
But nani anatetea Walter?
Woi.
So sometimes I show him appreciation na hiyo. I make him comfortable.
Your presence ama kwa I had to use this word, buying your love through gifts.
Not really buying my love. I avail myself.
Okay.
But what I try to do, simunyimagi venye, like Jakes can come and tell me, ka juzi si alikuwa amejifanya wazimu, alikuwa amehama. Amerudi by the way, amerudi nyumbani.
Amehama ya ukweli.
Alikuwa amehama ya ukweli.
Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimehama tu hapa Ngong Road.
Alikuwa amehama.
Ulikuwa umeenda kuanza maisha?
Yeah.
Ukakutana na landlord tarehe 2.
Nilikuwa nimehama tu hapa Ngong Road.
Alikuwa amehama.
Ulikuwa umeenda kuanza maisha?
Yeah.
Ukakutana na landlord tarehe 2.
Nilikuwa nimehama tu hapa Ngong Road.
Alikuwa amehama Chauke.
Alikuwa amehama.
So yeah.
Ulikuwa umeenda kuanza maisha? Ukakutana na landlord tarehe 2.
Amehama Chauke.
Pia unaenda pia?
Sasa yeye hawezi lipia rent ya nyumba akae. Unanipata?
Yeah.
Ulitoka Nairobi?
Nimerudi.
Okay.
Yeah.
So madhe alipohama na wewe ukahama.
No, tulisikizana.
Kama si wote.
Wewe utahamia huku na mimi huku.
Okay. Na Rachel ako wapi? Na Walter ako of course.
No, Rachel is married.
Okay. Oh.
Yes.
Okay.
Yes, I even have a grandchild.
Oh.
Kanaitwa Adia.
Oh. You're blessed.
Yes. Amen.
Yeah.
And Walter ako USIU, so ako na si hostel, ametafuta nyumba Thika Road.
Okay.
Sasa si mtoto wa Kilimani ni huyu?
Ngoja wacha tuambie story yake na landlord.
Ya kuhama.
Yeah, so no, initially
Mnajisikianga mnaweza mkiachiwa kidogo.
Exactly. Mwambie. In fact, wacha nikwambie kitu alisema. Aliniambia, unajua mam, nimefika mahali nikikuona naona kama naona billionaire. Why? Nikamuuliza why?
Yeah.
Unaona kama naona billionaire?
Yeah.
Ati wow. Yaani ninaweza kuja kwa nyumba yako, ninakula, ninakunywa, kuna chakula kwa fridge, na wewe tu maisha yako inaendelea.
Yes.
Nikamwambia ni kujipanga na kujikaza. Si ati zinatoka tu, but wewe ukipata mshahara within the first 1 week you're broke, hauna kitu, haujipangi.
Yes.
Si ati ni magic ninafanya.
Umesema financial management ni
Zero.
hiyo ilikuwa rumors.
practicals ngumu. Mi nataka kusikia history ya kuhama.
So
No, he moved out.
Okay.
nili move out for around 3 months. So nikiwa nje,
Mwezi wa kwanza ukalipa rent vizuri.
ilikuwa sawa. Mwezi wa pili tukalipa rent vizuri.
Okay. How much rent yako ilikuwa pesa ngapi?
No, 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 no. Ongea tu kweli.
Kodi ya nyumba ilikuwa how much?
Ilikuwa 20 to 26,000 hapo. So tulikuwa tumeagree na Gituro Initially.
You're a rich dude, man. Mam.
No, ebu sema nani alilipa rent.
Sikia, tuliagree na madhe, nanipata, tukamwambia fanye hivi, we nitumiange 10, mi nijaze hiyo ingine.
Na mam. Okay.
Tukakubaliana, alafu kila kitu ingine mi nitajilipia. So first month hiyo agreement ikienda vizuri. Second month sijui nini ilifanyika. Nikapata nimelipa yote. Third month kulipa yote, nikakata vitunguu na dania, nikakula salad. Nikaona hapa maisha inaniua.
We.
Nikapigia Gituro.
Maisha ya kitunguu na dania haufanyi.
Hiyo ni salad.
Na ugali.
Ugali ni luxury.
Ugali ni luxury. We.
Nikamwambia kitunguu na dania, hiyo ni chwani. Nakula vizuri unalala na kachumvi.
Au kuwa unakula inaitwa nini ile
Smoncha, sijui smucha.
smucha.
Smocha. Smocha sasa ni 70.
Smocha. Wow. Na si ni sawa, inaweza kulalisha ukafanya job the next day.
Heri ukule mayai. Oh, mayai ni 30. Kesho utakuwa na mayai ingine ya 30.
We.
Hizo ni 60. Unanipata? So tukaingia maisha ucomrade ile ukweli sasa. Unanipata?
Comrade we na nani?
Mimi sasa niliingia maisha ucomrade vizuri.
Ucomrade inamaanisha ni war.
Ngumu.
Kusurvive.
Kuona ngumu, kujua route za matatu zote. So tukaishi hivyo, alafu madhe akarudi. Nikampigia nikamwambia, unajua content by the way imeshuka. Wacha nirudi home to recording content.
We, mwenda tezi na homo.
Nyumba nilikuwa niingie 28th.
Yes. Yes.
Yeye aliingia 27th na vitu zake.
Wacha akuje tu.
Nilimpata huko na ni nyumba yangu, ni mimi nahamia hiyo nyumba. Lakini nilimpata ashaingia.
Sasa we nikuulize, ile deposit landlord alirudisha?
Nilimwambia hata akae tu nayo.
Uko sawa?
Wacha nitoke.
Sasa kitu amekuwa akiniambia ni kwamba anataka kukaa na mimi 3 months
Yeah. Alafu hame.
Ni restructure.
Na bado ana restructure.
alafu ahame.
3-4 months later he's still restructuring.
Bado yuko tu namwangalia na macho, but he knows siku yenye nitafika mwisho itabidi aondoke.
We mafunzo ulijifunza nini kuishi peke yako?
I think the biggest lesson kujifunza ukiishi peke yako ni kuappreciate what your parents have done.
Aki
It's really, I think kila mtu ishi hivyo. Inafika point unahama, you realize, oh, saa nimetoka kwa that mentality ya ni save pesa kiasi, the rest ni ya sherehe. Hakuna sherehe.
Fika point unahama, you realize,
saizi
Hapa ni
oh,
imekufundisha
rent,
saa
kusave.
stima, maji,
nimetoka kwa that mentality ya
Yeah.
wanipata, alafu nyumba iko na masaibu zake.
ni save pesa kiasi, the rest ni ya sherehe.
Responsibilities. Yeah.
Hakuna fika point unahama, you
Stima
Saizi
realize, oh,
bado sawa.
imekufundisha kusave.
rent, stima, maji,
Shida ndogo ndogo
Yeah.
wanipata.
zinakuanga.
Thank you.
So unajifunza tu mdagi mdagi.
Thank you.
So usinianze na mdagi. Mdagi ni nini?
Mdagi mdagi. Mdagi mdagi ni pole pole.
Sasa hii mdagi mdagi yako uko wapi kwa savings?
Kwa savings.
Yes.
So before nikiishi na mom, at least we would try save. Nilikuwa namtupia pesa, tuna save, tunanisha ka plan ya kusave.
Okay.
Hiyo ingine ni mimi kujipanga ka transport, nikitaka kukula kitu tu kidogo na kasherehe kiasi.
Okay.
So by sasa the time nimerudi, ni ile tu kumwambia, so for the first 3 months nataka ni save this enough so that nikuwe na deposit yangu, nikifika nikuwe na kitu ya kunisustain for at least 2 months.
Okay.
Alafu kusonga hapo tuendelee tu kupush tu pole pole.
Okay. Wow, so kitu ulichojifunza kuishi peke yako sasa hivi unajua mafuta iwekwi vile unataka. Mom doesn't work for Kenya Power.
Thank you.
Ukitoka kwa room zima taa.
Tissue
Yes.
Sawa?
hununuliwa.
Tissue.
Si abundant.
Dawa ya mswaki kuna venye inafinywa.
Evans.
Unajua kutumia vitu mdagi mdagi.
Dagi dagi.
Now that we've learned the word mdagi. So mdagi mdagi pole ame
Na kaheshima, wacha nikwambie saizi kabisa, saizi anajuaga hatuulizani vyombo.
straight like a ruler. Okay. Anaingia naosha.
Hey, mimi siwezi osha vyombo. Niko na mtu mkubwa wa 20 years naishi naye na naosha vyombo.
Sasa mnasaidiana rent ama bado tu umemsamea tu?
Nilimpea inaitwa nini, grace period.
Okay.
Kuna ka grace period nimempea kanaelekea kuisha.
Miezi
So nikamwambia kwa hii ka grace period, weka pesa yako save.
unashtuka. Yeah.
Saizi, lakini saizi aliniambia sasa nitasave. Alafu nimeona siku hizi akitaka kwenda mahali ananiambia nitachelewa ama sitarudi, kitu kaa hiyo. Unajua mbeleni alikuwa anaona ni entitled, eh? Anaweza toka tu alafu anipigie akiwa kwenye ako ama anitext aniambie, mam sitakuja. Okay, hajai nikosea heshima.
Okay. Oh.
But unajua mbeleni ilikuwa ni kutextiwa. But saizi utakuta ni Friday ananiambia, "Mam, na hii Friday niko na kagig ama sitapatikana." Na akienda si zile za kwenda alikuwa anapoteaga siku 4.
Aonekani.
Ah, siku hizi anarudi. Nilijiambia wa hii kuhama kumbe ilisaidia.
Yeah.
Una plan ku move out lini? Officially ile sasa unaweza
Officially.
Ya ukweli.
kujitegemea ya ukweli bila kuambia Morio nani?
Morio Wanzenza. So na plan to move out just before the year ends.
We
So that might be April,
this year.
Jesu.
that might be February, that might be December, but before the year ends. That's the essential part.
Umesikia? Ukawa ukijua ni December.
Ate?
No, nimesema mwaka haiwezi isha nikiwa kwa Gituro.
Inaweza kuwa ni Feb ama April ama hata December.
No, hiyo sasa December nikaa wa unanipata.
Okay.
But tunaomba
Hiyo tutadiscuss in camera. 'Cause tuko na date na anajua.
Kwa
Tutaki kuzitangaza hapa lakini tuko na date. So ukianza kusema ati hapana, wacha aende.
mama nataka utoke.
Na simfukuzi.
Yeah.
Lakini asiende akateseke. You know, Massawe, and I keep saying, na hii ni conversation ningependa kuhave kama mtu kaa huyu hayuko, kwa sababu parents na waongeleshaga wale ambao wanasikia. Umelelea mtoto wangu, for example, tuchukue tu mimi Joyce. Huu ni mtoto umelelea Kilimani. Tuko pamoja?
Yeah.
Huu ni mtoto umemlelea exactly.
Umempatia certain lifestyle. Okay.
And then anapata job, eh? Unaanza kumwambia toka uende ukaanze maisha. Tuongee tu kweli. Let's just face it. Huu ni mtoto utapeleka mahali ataanzia ile bafu ya nje. I'm just asking.
Ata struggle.
Exactly. Si ndio? Now later tunakuja kusema huyu mtoto wangu, how do I put it bila kusound ni kama naharibu mtoto, but it's the fact. Tulishalelea hawa watoto Kilimani, tuliwalelea,
Lakini kuna venye pia sisi tulilelewa ilikuwa ni war.
lakini sisi tu kubembelezwa, na that's why I'm saying makosa ni sisi, this generation ya wazazi, akina sisi.
Wazazi. I want to give my child what I didn't get.
Sisi tulikuwa exactly, I want to give my child the best. And so sometimes nauliza huu Jakes mwenyewe akwambie ukweli. Jakes hakuingia matatu. Nafikiri amekuja kuingia matatu, na akiingia matatu mara ya kwanza alipelekwa na dada yake ndio waingie kwa matatu. Huyo mtoto urudi umchukue
Ulikuwa unaona utaibiwa? Oh my God.
Scrumpy.
uchukue huyo mtoto umurushe Kawangware, na siongei Kawangware kwa ubaya.
Yeah.
I'm just giving an example. Unajua sometimes vitu huchukuliwa
Out of context.
Out of context.
out of context.
Yeah.
Yeah.
But I'm just giving an example. Umesema wewe lazima uende ukaanze maisha. Umechukua huyu mtoto, umeenda umemchukulia nyumba yenye iko na one room, choo na bafu ziko pale nje. Tuongee tu kweli, what are you doing to that kid? Are you helping that kid ajisimamie, agrow, ama unammaliza?
Okay.
Tuongee tu kweli, Massawe.
Kweli?
So mi husema hata kama ni maisha ingine, kaa na yeye na unampanel beat, aende akijua, because makosa ya kwanza ilikuwa ya sisi wazazi. Mimi Joyce, when I was growing up, nilitaka sana nitoke my village ya Mumbi, niende mahali nitaoga na maji moto inanimwagikia, sivyo? So sikuwa na that luxury ya exactly.
Shower.
So nikikuja town, hata nikianzia ile ya bafu iko nje na kila kitu, kwangu ni maendeleo, sivyo?
Yeah. Yeah.
So where I find a solution ni hawa hii generation yenye tumelea hivi wajitume pia ndio waweze kusustain lifestyle, so that ukitoka kwangu, nikikwambia Jakes toka kwangu, wacha kukimbia kwenye unakimbia kwa nini ya chini, because that is what is depressing you.
Yeah.
Work hard, get money or make money yenye itakusaidia ukitoka hapo unaweza enda
Kwa ufupi, yeah, kwa ufupi, ukitaka maisha mazuri, tia bidii so that you can live the life you want.
kanyumba kazuri. Exactly.
Okay.
Yes.
So katika mitandao ya kijamii, Mama Jakes, sasa unafanya siku hizi mpaka nikuite Mama Jakes. By the way, hiyo kitu imeshika hata tunasahau jina yako Joyce Gituro.
Mi naitwa Joyce.
Kweli.
Imagine tunaanza kukusahau na kuita Mama Jakes. Jakes ndio amechukua jina yako kabisa. But najua unaitwanga Mama Rachel na watu ambao wanakujua.
Kabisa.
Of course, you'll always be referred to,
Yes, yeah. The
Mama Rachel,
yeah, mtoto wa
firstborn.
yes.
kwanza.
Yeah.
Yes.
So kwa mitandao ya kijamii you've never shied away kusema we ni single mother, unatafuta mtu, mambo utafuta mtu.
Yes. Hapo sana sana.
Okay. Jakes, imekuwaje kulelewa na mama peke yake bila baba?
From the child's perspective, I believe mom wasn't raised by a single mom.
Yes.
So ilikuwa different. So I believe the best thing napendanga about mom ni alijituma. Alirealize, watoto wangu lazima wakule, lazima kila kitu ifanyike, hakututupa tu nje. Alijituma, akafunza watoto watatu in very good schools. So I really appreciate her for kujituma. Inafanya unakaa chini unaangalia unasema, enyewe even as a lady, as a mother, you can still bado unaweza jituma. So what about being a guy? So ilinifunza just a lot about sacrifice ya mzazi. Na it wasn't easy per se, kuna a lot of challenges inakuja nayo, but at the end of the day kujituma yake ndio ilitusaidia sana. Yeah.
Okay. Uliwahi kuwa bullied shuleni? Really?
Yes.
Yeah, primary.
Okay. Oh.
Especially primary. Actually, reflecting back, I can't blame mom at all.
Yeah.
Sizi blame mom, I can't blame my dad at all. But ni hiyo hiyo cut off. Okay, for me nasemanga, since I was in those shoes, singependa mtu yote, hata mtoto wangu akuwe kwa single parent family, not mother or father, single parent generally family, because iko na a lot of strain kwa the child.
Yeah. Kwa nini?
Hata madhe anatuambianga a lot of times, after whatever happened, ni si anatuonianga huruma sana, because sisi ndio watoto, sisi ndio we are the ones growing up. Yet it's different from her and from us.
Okay.
So kulikuwa na a lot of challenges. Bullying ilikuanga, but iliisha around form 2.
Okay.
Yeah.
Uliweza kujisimamia na ku yeah.
Yeah, finally unaweza kupata your stand and una learn to the world too.
Okay. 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 Joyce, mara nyingi kuna yeah, samahani.
Mahali iliniguza. Iliniguza siku moja na nikamuelezea, nikamuexplainia, akaniambia ti, unajua mam, alikuwa saa hizo primary. Akasema unajua, kuna watoto uniuliza, wewe mbona unaongeaga tu kuhusu mama yako, uongei kuhusu baba yako? Sisi tukisema tumenunuliwa kitu na dad, we unasema tu mam. Kwani baba yako yuko wapi? And nasikia
Nikupatie kopo la maji?
nataka maji, nimezoea maji. Hilo kopo ndio natafuta. Thank you, thank you dear.
Karibu.
Oh, asante.
Samahani.
Asante.
Karibu.
Now, akaniambia unajua mam, ninaulizwa kwa nini dada ni baiagi vitu, watoto wengine wakisema wameletewa na mama, na dad wao, mimi nasema tu ni mam, ni mam, ni mam.
Baba.
And I just explained to him, nikamwambia usiogope, endelea tu kuwaambia ni mama na kununulia, dada yuko. Don't expound, usi explain, just tell them mam ndio. And pole pole, kama kuna mtoto wangu mwenye aliaffectiwa na our separation, it was huyu Jakes ilimuaffect sana.
Jakes. Ulikuwa na umri gani, Jakes?
I think 3.
3 years.
Okay, okay.
Yeah.
Ndio alikuwa anaelekea kufika 3 years. Alikuwa 2 years 8 months.
Will you call yourself a mama's boy?
Mimi, sasa of course, being raised by a very strong lady like my mom.
Yeah. But look at you, man. You're a beautiful story.
Thank you so much.
Yeah. Yes, Joyce.
I'd say I really love my mom sana. Sinanga neno na watu wakisema mama's boy, any opinion yako? Mi najua penye tumetoka na madhe, najua penye tunaenda, so mi niko tu sawa.
Thank you. Thank you, thank you. And I will tell you, watoto wangu wote, what I like about them, wana appreciate the sacrifice yenye nimefanya, cause Massawe kujituma naye nilijituma.
Ndio.
Yeah.
Alafu
Nilijituma.
umewafunza kwa shule tena za kifahari.
Yes.
Umeelewa, si tu bob.
Yes.
Yeah.
Na university wote nimewapeleka.
Yeah.
And kama singeweza kujituma hivyo, singetoboa. And you see, once you are a single mother, sasa ona hujaniuliza swali, nataka kuendelea.
Mtangazaji. Mtangazaji.
Nataka kuendelea.
Imagine anajiuliza maswali, nakwambia anajiuliza maswali akijibu.
Anajiuliza na anajijibu.
Ehe. Once you're a single mother. To be continued. Ehe.
Kuna hii tag unaekewa that your success can only come out of men. That ni wanaume wanasaidia your lifestyle. Niko kwa hii radio station kusema mimi hakuna. Na kama yuko hii Kenya ajitokeze.
Mwanaume mwenye anaweza simama aseme mi nilisaidia Joyce kusomesha watoto, mimi nimelipiaga Joyce school fees, mimi nimefanya shopping kwa Joyce Gituro, ajitokeze. Kama kunaye ambaye amewahi fanya hivyo. Mimi nimehustle na Mungu wangu. I'm a very prayerful woman and I believe in God. And you know the word of God says yeye ni mume wa na baba ya
Wajane ya yatima.
Exactly. Naona una struggle lakini unapata. So mimi nilikuwa nafika mahali ninaambia God, you know God, mimi ni wako.
Come on.
You know, I'm living in your word. Yenye unasema wewe ni, na mimi naongezea hapo mwisho namwambia mimi ni mjane na mimi ni mama wa mayatima wa baba ambaye ako hai.
Lakini wewe si mjane, umejita. Okay.
Ndio nilikuwa namalizia hapo.
Ushajiita, why are you killing our father?
No, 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 ni mjane. Mimi sijamua.
Madhe na wadad. Unajiita mjane why? See, is he alive though?
Mimi kwa Biblia.
Is he alive?
Yeah.
He's alive.
Mara mwisho muongee na baba ni lini?
But si bwana yangu.
Okay, sorry.
Yes.
Hii uchungu ni yatu ama ni ya serikali?
Sina uchungu, ni wewe unataka kuniharibia na nilisema mimi natafuta mtu. Alafu
We, usijali, kabla kumaliza nitakupatia nafasi ya kusema mimi ni fulani, kimo changu ni wastani fulani.
no. Yes.
Usijali, tutakuuza hapa, kuna soko. Uko kwa timu gani kwanza, Arsenal ama Manchester United?
Timu ndogo.
Ako wapi?
Arsenal timu ndogo sana.
Kwenda.
Which team ndogo?
I know.
Unaona venye mlinyamazishwa jana?
Hata waongei. Hawaongei ni pingili pangala.
Tena ni nyumbani ndio mnaguzwa kuguzwa.
Anyway. Kwa kawaida na mara nyingi unapata mtu anakuambia, hii si swali yako, hili ni swali la mam.
Yes.
Kuna stereotyping.
Yes.
Yeah, that you're a single mother, you cannot raise children that are respectable, successful. Umeelewa? That, well, I liked what he said kwamba ni vizuri kuwa na malezi ya baba na mama, lakini sasa kuna reality. Hayupo, alienda, hayuko. Imebidi uvae viatu vyote viwili. Imekuwaje kwako wewe? Because kuna hiyo stereotyping that you're a single mother and you, of course you're judged kulingana na jinsi ambavyo watoto wako wamekuwa.
Wacha nikwambie Massawe. And of course najua social media by in the next 1 hour nitakuwa kwa social media nikitrend. It's okay. Nilifika mahali nikasema yes, number one, I am a Christian and I love the word of God.
Yeah.
But Christianity and being saved doesn't mean that you're stupid. And doesn't mean that you're timid. Doesn't mean that huwezi simama kupigania haki zako. Mimi nilifika mahali nikasema, you know what? I really don't care. Ongeeni venye mtaongea, semeni chenye mnataka kusema. I am a living example that a single mother or a single parent, in this case anaweza kuwa mwanaume, anaweza kuwa nini, anaweza akapea watoto wake maisha hata mazuri kuliko ya wenye wako na baba na mama. Na ni mtu anaweza jita, inategemea na mtu binafsi. So siogopagi tena. Kitambo nilikuwa naogopa hata nikipost ka kitu naogopa wataniambia una bwana. Oh, semeni, andikeni, nikumbusheni. Unajua wanaongea gani kama mimi nimesahau mimi ni single mother. Mimi najua ni single mother hata nikipost. And kuna this thing ya kuonyeshana kama when you're a single mother, like you've said, watoto hawawezi.
So inabidi sometimes
Look at me, nimewasomesha mpaka university. Look at me, nimewasomesha mpaka unakuja kuniambia, na nimesema na nimerudia.
Sometimes Ni nini
Mtu mwenye ameshawahi lipia watoto wangu school fees hivi ajitokeze akuje aseme
Miaka mingapi bila?
bila bwana.
Yes. Nilikuwa nataka kusema partner. Lakini we ni nani? Hakuna saving?
Vile iko.
Twende.
Tuliachana 208.
Okay.
So that's about 15 years.
Okay.
Yes.
Na kutoka 208 hakuna mtu oya.
Oya wako lakini uwezi, because I gave my children, niliona nikijiweka kwa uhusiano serious, watoto wangu wataumia.
Yeah. Okay.
Watoto wangu wangeumia, but now that nimelea, nimemaliza.
Okay.
Yeah.
Jakes.
Yes.
Na siombi ruhusa kutoka kwa kina Jakes tafadhali.
Si hatuna mambo.
Unataka madhi apate mtu aina gani?
Okay, first off, mtu wenye madhe anaweza pata anafaa kuwa anajua anafaa kujituma kuliko mamangu, because my mom amesha set the bar to some certain extent.
Yeah.
Wanpata? So the minimum anafaa
Yani he should be doing better than mom.
Yes, times two.
Okay.
Wanipata?
Munasikia mtoto wa Joyce Gituro. Wewe oya.
So kama madhe anaendesha TX, yeye aendeshe V8.
Ehe.
Na si kwa ubaya ama si kusema anafaa kupata partner ako na pesa.
Ehe.
No. If you're going to have a chance to even sit down and have a conversation with Joyce Wagituro, believe you me, kama ujitumi more than kama huwezi muinspire, save your time.
Yes. Okay.
Yes.
One, you should be financially be doing better than Jake's Mama Jakes.
Yes. Yes.
Ehe. Two.
You should be willing to be patient. Tuko na mtu mwenye ni impatient.
We mama. Subra ndio ulisema hiyo kazi ufanyi. Hana subra?
Jakes, am I impatient?
Wachana na Jakes please. Anasema anakutafutia mtu.
Yani itabidi amekuwa patient.
Ehe. We.
Kudeal na mom she's a hard cookie, but at least tutafika point mtaelewana. Kitu ya tatu ni mtoto anampenda sana, anampeleka out, wanaenda wanakula mahali, unanipata?
Ehe. Yeah.
Wana travel mahali.
A loving person.
Yes.
Okay. Adventurous as well.
Yes, adventurous.
Tumekuongezea. Ehe.
Na mtu tu generally ana believe in God.
Okay. Okay. Joyce, wewe quality zako hizo ni za Jakes zile anataka.
Hajakosea sana, kitu hajasema ni umri. Let me tell you. Na hii inaweza chukuliwa vizuri ama vibaya.
We, iko na disclaimer. Okay. Acha nivute kiti. Ehe.
Iko na disclaimer. Number one, na Mungu anisamee sana.
Na hii show mungekuja saa 6.
Hapa Mungu anisamee sana sana kwa sababu kile ambacho nataka kusema.
Kabla hujasema, how old are you?
Oh, me, I'm turning 53 in June.
Oh, wow. Okay.
Yeah, I'm 52.
Okay.
Turning 53 in June.
Ehe.
Siogopagi kusema umri wangu kwa sababu mimi nakuaga kama ka model kwa watu wa age yangu.
Eh.
Nikiangalia ma age mates.
Ouch. Ehe. We umesema your age mates wamechapa mbaya.
Nikiangalia wamama wenzangu. Na Mungu anisamee, but sasa hawapendi.
Hawapendi chuma.
Mi naamka naenda kukimbia, mi naamka nafanya nini, naangalia chenye nakula.
Yeah. Yeah.
Sisemi ati mimi ni kanini, nimenona, nimebeba weight, lakini weight nzuri ya umri yangu.
Eh. Okay.
Yes, kitu tu sitaki kufanyiwa, na nimeomba Mungu na nimemwambia sana. Sitaki mtu anioe, then 5 years down the line, mi ndio nawekewa kakiti pale ka mjane kuja ukae hapa. That is my prayer. I keep telling God, sitaki niolewe na mtu miaka imeenda sana, mwenye after a few years
Utaki mtu ako na ugonjwa wa inaitwa nini, shinikizo la damu.
you're not getting it. Sitaki mtu mzee sana, yule ambaye after a few years, 5 years, mimi ndio nawekewa kiti pale.
Yes. Okay. So ni umri gani mwisho yako ile unagusa ni?
Aish, akienda sana 55.
Okay. O mtu mko kwa same age bracket, eh?
Lakini pia sitaki vijana.
Okay.
No. No, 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 no. Mtu anakuja kubishana na Jakes kwa nyumba, surely. No, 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 no.
Mtu wa P5.
The lowest I can get is around 50. So it has to be between 50 and 55.
Okay.
Yeah.
Uh-huh. Qualities?
Financially stable lazima. Akuwe God fearing, anipende. Wewe unajua ukikaa hiyo miaka yote hujaipendwa, sasa unataka mtu anaweza kukupenda.
But the Bible says that men, you should love your wives as Christ loved the church.
What? Of course.
That is what the Bible says.
Yes.
Not respect. First of all, love your wife as Christ loved the church.
Si ndio nimesema nipende.
So if there's no love, tunaenda vile the Bible grounds us.
Akwende. Yes.
So tunaenda na vile Bible inasema. Unaona nimekutetea?
Kabisa.
So kaa uko kwa fefete ama fefete 5 na unashabikia Arsenal, kuna mtu hapa.
So mi lazima mtu anipende. Na unaogopa Mungu. Na unaogopa Mungu.
God fearing, lazima upende
Yes. Hii ya 55 naweza peana ka allowance ka mpaka 58.
60.
60 alafu na si kwa ubaya.
Si mmeachana na miaka 7.
Retiree. Si nataka mtu at least ako job kidogo.
Mkule kule, si hapo utapata kama mnakula pension. Unajua ko tu home, anaamka kahawa kama unaenda job, unapata amegrill, ni ka pension tu.
Ah, anyway. Yule anaweza kuwa 60 lakini mtu ambaye amejiweka vizuri, mtu ambaye ako ready to travel, mtu ambaye anaogopa Mungu, mtu ambaye ako na pesa.
Okay.
Unajua tunadanganyaga na tunaonwa vibaya tukisema unataka mtu financially stable. My son has just said it. Kwamba ni my mom is very hardworking. Hebu fikirie nikipata mtu mwenye anakaa tu, mi naenda nafanya kazi, naleta pesa, you will not do it. So na watu wapendi kusikia ukweli.
Hata mimi nimekataa.
Ukweli ni kwamba if you really interested in Joyce Gituro, Mama Jakes, Mama Jakes is open for a relationship with a God-fearing person. Age isiende past 58, isiende chini ya 50, and hapo pa 50, maybe 48 hapo.
Na ni kama unateremka. Jakes, tuambie ukweli, ukiwa tu na
Mi sina maoni.
Lakini
mama ashafika.
you must be a God fearing person na ni lazima ukue mtu wa kujituma kuniliko.
Saizi ni saa 8:04.
Twende.
Conversation hii ikiendelea mpaka saa 8:10, mama atasema hata 42 si mbaya.
Hakuna, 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 siwezi fika hapo, siwezi fika hapo.
Ashafika, alikuwa
Ushafika
Ah,
amekwama, amefika
48.
siwezi fika hapo, I can't, hiyo siwezi.
48. Mam, by the way, sema ikutoke.
Ah, ah, nimekwambia 48 mwisho,
Usijali.
48, 58.
Hapa we listen, we don't judge.
Jack.
Judge, 48 to 58 mwisho.
Okay. Sawa. Wow. Simkuje kesho tena tuendelee part 2.
Hapana. Uh-uh.
This has been God.
Wacha twende.
Okay. Who is your favorite sibling?
My favorite sibling.
Yeah. Kati ya, oh really?
It has to be my brother. Yeah, tuna sharing a lot of jokes na yeye.
Rachel, umesikia? Si wewe?
Of course nawapenda wote.
Hata mimi am in shock.
For real?
Eh?
Anafanyaga niamini ni sister yake.
Nawapenda wote, but with my bro, since tulilelewa na yeye as the only guys in the house, tulilelewana sana.
Yeah. Really, eh?
Madhe na Rachel walikuwa na community yao.
Okay.
Alafu mimi na Woli tulikuwa na community yetu.
Mko kwenyu. Father figure wako alikuwa nani when you're growing up? Because wanasema when you're raising a boy child, lazima kuwe na father figure. Who was the father figure in your life?
Pastor, alikuwa anaitwa Valley Road.
Nani?
Pastor, kuna huyu pastor alikuwa na.
Kimwea.
Hapana.
Okay.
Anaitwa mwenye alikuwa wa youth.
Yes.
Kai, ona tumesahau.
Umesahau father figure, father, I mean, mother
I think
Alikuwa father figure wa
and son.
alitokanga
church. Alikuwa kwanza ni ndugu yako.
Which one?
Anaitwa Wui, pasi.
we used to attend Sunday services. Alitokanga Sitam nini?
Valley Road.
Alitokanga Sitam Jamhuri ama?
Saizi ako kwa missions.
Okay.
Yes.
Okay.
Tulikuwa tuna aspire.
Naftali?
Umesikia ni watoto nimelelea kwa church.
Kabisa. Which is important, by the way. Okay. Raise your children, teach them the word of God so that when they grow up, they do not depart from.
Depart from it.
Mimi nakwambia, don't joke.
Eish! Nimekuogopa. Nimeona.
Nakwambia tukikaa hapa nabadilisha career. We, okay.
Oh, how time flies.
I know. Joyce, do you have any regrets kwa maisha yako? Una majuto yoyote kwa maisha yako?
Si majuto, but when I look back and I try talking to my 18-year-old self, I would tell that girl, do not fear.
Ndio. Usiogope.
Usiogope, kwa sababu nimeona watu wengi, and I keep telling them, ukisikia wanasema ati ukuwe ready kudeal na Joyce, it's because I tell them, stop the spirit of fear before ikuje kwako. Watu wengi wanaumia kwa hii Kenya, watu wengi wanakosa kukua who they're supposed to be because wanaogopa. They fear. Yani ako kakitu tu, what if, what if? You know, the Bible speaks about fear 365 times. Do not fear, fear not. It is mentioned in the Bible 365 times, meaning every morning God is telling us, do not fear.
Usiogope.
Usiogope. Unaona mtu anataka kukua mtangazaji, lakini anaogopa, oh, what if, kwa hiyo, what if I don't make it? What? Enda ukakuwe mtangazaji, fail as many times as you can.
Siku moja utasimama.
Okay.
Yes.
Massawe, was Arsenal really necessary in that love partner searching? Very important. Msijivunie ati Jumapili ni sikukuu ya Sabato ya Mungu. Soma maandiko. Exodus 28:11, Luke 21:6. Kuna ukweli jibu. Kwa maana Jumapili sio siku takatifu, ukuta wanasiasa wanatukanana. Hii si mada yako. So anyway, swali la mwisho ya mwisho, I promise.
Time ijaisha?
Nimepitisha, nimeoverrun kidogo. Kwa kila mahusiano, kila mtu ana makosa yake.
Yes.
Ndoa yako ivunjike, kosa lako lilikuwa ni lipi?
Kosa langu katika ndoa na ambalo mimi ukiri ni kwamba nilivunja mawasiliano. You know, women, we are very good at that. Umuongeleshi, unanyamaza, kunyamaza tunajua. Nilivunja mawasiliano, nilimnyamazia badala ya kuenhance mawasiliano ndio tutafute suluhu. So what I did for me ni, this is how you want it, I let you be. Nilinyamaza, nilichangia sana kuvunja mawasiliano. I didn't come out as a friend yule wa kuambia what is it, what is happening, is it something that we can sit down and discuss? Nilishikwa na kiburi na nikakataa kudiscuss anything. So yeah, nilichangia kwa kukataa.
Unajua wakati mwingine you should have done it better.
Eh? Yes. I would have made him my friend.
Okay.
I didn't make my husband my friend. Oh, si bwana yangu.
Okay.
I didn't make baba ya watoto wangu my friend. No. Nilichangia katika kuua mawasiliano. Yeah, and you know, men are not very good in communication. So wewe
Did he try to keep the marriage?
Yes and no. But the time he was trying, the damage had already been done.
Emotionally checked out?
Totally, totally, totally.
Okay.
And you know, women, we check out emotionally earlier. So hakuna kitu ningemsikiza. Hata angesema nini singesikia.
Ulikuwa umechoka.
Kabisa, lakini pia alikuwa amechoka cause pia alichukua muda before aanze kurudi sasa, kujaribu kurudi. It took him like 2 years ndio sasa ajaribu, anataka kurudi. By that time umeumia, umechoka, yani you don't even want anything, hautaki kusikiza. But he tried. Na nikamwambia pana, penye imefika it's beyond repair, hatuwezi.
Hatuwezi kuishi tena pamoja. Mnawasiliana?
Yeah, we talk. Tunaongeaga especially kuhusu watoto, not about ati mimi. Yeah, tunaongeaga kuhusu watoto.
Okay.
If I need anything, you know, wakati mwingine si ati saa zote ati niko ninawezana na hao watoto peke yangu.
Okay.
So sometimes I tell him, na kuna huyu ananisumbua, kuna huyu amefanya hivi, kuna huyu and I tell him talk to them because sitawatafutia baba mwingine kama uko hapo.
Okay.
So ni anawaongeleshaga.
Okay. Jakes, wanasema kijana akikua lazima atafute babake. Ulitafuta babako mkaketi?
And tuliambiwa tulikuwa tuna already I had memories of him. So nilikuwa namjua, alikuwa na kama anatutembelea primary, pia high school, hata uni.
Mara mwisho muongea na baba ni lini? Na uhusiano wako na babako upo vipi?
Tuliongea. Iko tu salama, tunaongeanga occasionally, very occasionally. Tuliongea the last time, I believe, in December. Yeah, we had a talk before New Year's.
Okay.
And I also want to add, I support it. Hata wanajua. I tell them. In fact, ukikaka na waulizaga, by the way, umeongea na dad? Find out how dad is doing. Even when he got employed, alipopata mshahara wake wa kwanza, nilimwambia, Jakes, your first fruit, chukua na upatie baba yako kitu.
Okay.
You know, huyu ni baba yako amekuzaa.
Jack, sema ukweli, ulituma ngapi?
Nini? Nilimwekea za cabbage.
Ona vile
No, namwangalia hivyo because ningeshangaa kama hakutuma, but nilimwambia Jakes, ni baba yako, mpatie.
Madhe amekuangalia zile za ehe.
Mi sina uchungu na baba ya watoto wangu.
Ati ulieka za cabbage.
Nilimwekea za cabbage.
Okay. Joyce, sasa hivi uko katika utangazaji, unafanya kazi gani hapa nje?
Mimi ni mtu ya serikali.
Okay.
Yes.
Sawa. Nikuweke hii ya mwisho ya serikali.
Gani?
Nikuweke. Nikuweke.
Ah, please, wachaneni na sisi.
Ngoja ngoja ni saa kama rais alisema si nyimbo mbaya.
Mimi ni mtu wa serikali, kwa hivyo usinivute.
But rais amelike hii song, mnafaa ku Yes.
Yes, alise, and I like, let me tell you, kama kuna time nilipenda rais ni wakati alisema hata muniwekee hiyo Kasongo, ni wimbo nzuri tu, which is true.
Nzuri. Yes. So kwa nini ikichezwa mnakataa?
Unajua ukishaingia kwa serikali ni ngumu tena kuongea.
I had an amazing time with the two of you. I love you. Bye.
Thank you so
Mwah, bye.
Katika ngarambe za UEFA Champions League, Liverpool wanawaalika Lille kwa game ya